Guys, it's your girl Wendy again and welcome to my YouTube channel, The Wendy's Show 254. Leo niko Kibera, I'm always in Kibera. Tuko na event Mr. and Miss Kibera contest inaisha leo. Tunataka kuongea na participants, tuone their take on it and all that, tuone what they expect after this and all that. So let's go.
Kutoka Kibera.
Okay, so how did you get to know about Mr. and Miss Kibera?
Nimezaliwa huku. So nime witness more, but nikaamua this time wacha ni take the runway.
Okay, so how was the training?
Yeah. The training was very okay. We have the best trainers, by the way. Na mimi nimeenjoy hiyo session. Unajua most ukiangalia mostly ma contest hizi zinakuanga tu za watu tu kucut off, but hii yetu tumefunzwa hadi zile ma leadership skills vile unaweza saidia hii community, unanipata? So na find it imenijenga sana mimi kimimi, and I have the urge kusaidia hii community yetu. Crowned Mr. Kibera. Yeah.
Okay, tunakuwish the best. So kuna mse alifeel kumekufeel hiyo competition.
Mwenye amenifanya nikafeel competition. Sisi wote ni wa deadly.
Nyinyi wote
So competition imekuwa juu because tumetrainiwa na mtu mmoja and all of us, we are good. So it's only vitu kidogo kidogo ndio zitakujenga. Yeah.
So what's your expectation after this? Let's say if you win, yeah.
After this, crown Mr. Kibera. So ulisikia niliongelea nini mambo ya boda? Mimi sikudanganyi, nataka kuwork na like-minded partners, unashika? Juu huwezi work na kila mtu pia. So wale wenye watataka kuwork na mimi, nita work to make sure at least hizi nduthi tumeziweka kwa hizo stages zao, tumeziregister, tunajua hii nduthi K number plate fulani ni area fulani, unashika? Hata in case of any crime tunajua hii ni hapa, na kama nduthi ingine tunaweza jua rahisi hii si ya huku, ni mtu ametoka nje, unanipata?
So what if you fail?
Yeah.
Because there's always a pass and a fail.
Yeah, if I fail, I cheer my colleague. He's just but our team leader, unashika? He amekuwa crowned, but yeye ni ka team leader wetu, amekuwa tu team leader. So we work together and I support him in everything he will do in the future.
So it's good and we wish you all the best.
Asante sana.
The training was good. There was ups and downs, but we managed.
So nini ilikumotivate uingie, 'cause like kuna venye you are disabled in one way or the other.
Yeah, mi napenda ku associate na watu na napenda ku interact. So I got the chance na niliingia.
You didn't feel discouraged uko.
No.
So during the
I accept myself the way I am and I love myself.
training kuna mwenye alikufeel like you can't do it because you are of your disability ama?
No.
You feel like mko wengi so you can do it, because naona mko wengi actually.
Yeah. I
Okay, so what's your expectation? If for win maybe?
expect to do a lot to our community, to talk to our youths. You know, we are going to 2022 election and we don't want what happened in 2007 to repeat again.
Yeah.
Yeah, so I want to change that. We want peace.
Okay, so let's get to reality. There's always a win and a pass. So what if you fail?
Yeah.
A win and a fail.
I will accept. I will accept. But I've trained myself. Yeah.
Training ilikuwa BA. Tulikuwa na amazing trainers. Yeah.
Uli find it hard to catch up ama? How was it for you?
Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa catch up ni ngumu, unajua hizo step, hizo training. Sasa ni kama
Una feel?
Na feel ni kama kulikuwa na a lot of pressure, lakini hiyo ndio inafaa juu usipokuwa na trainer mwenye anakupressure hakutaki mazuri.
Kuna ule mwenye una feel like anakupea compare, unasema hey, kasi huyu nashinda, but anakupatia compare. Unaweza msema?
Kwa hii kompe kwa maboys ama madem, yote yote.
Tuende kwa mademu, wewe ni Mister, we are vying for wewe ni Mister, si ndio?
Mister. Hapa kwa Mister, mimi najiamini.
Hakuna mwenye anakushinda.
Najiamini mimi.
Napenda hiyo. So what's your expectation?
Special yangu ni nikipigwa hii crown nda work na mayouth. Unajua nimeongelea kuwa na umoja yetu. Sasa nita work na ma organizations zenye zinaeneza amani na umoja. Yeah.
Okay. So now what if you fail? What is your take? What is your next step after this?
Sasa unajua asiyekubali kushindwa si mshindani. So ndugu yangu akipata tamsupport, ama pia mimi tamsupport kwa na yeye, pia mimi najiweza. Pia naweza piga, naweza endeleza ile shughuli yenye nilisema. Hii si ati nikishinda nitaendeleza hata nishinde nisiposhinda.
Training imekuwa hard. Sometimes Sometimes imekuwa fun, sometimes very hard kabisa juu bana, tuko na trainer, anakushautia but si kwa ubaya, unaona?
Kwa na ule nani akiwashautia, hivi hivi.
Anataka ufanye kitu right, but si tuna feel ni kama imekuwa hard mpaka una feel niende niwache, but tunaenda tu, ni kuvumilia tu na tunaenda.
Okay. So what's your expectation after this?
Expectation after the contest?
Yeah. So what if ukiwin, what's your expectation?
Yeah, mi nikiwin niko ready kuwork na community, niko ready kuwork na organization zote zenye ziko mtaa, ni make sure wase wako protected, wase wana have peace, na wase wako united pamoja, unacheki?
Okay, so what if you fail?
Nikifail itakuwa disappointment, but sa juu tulisha trainishwa, si ndio? Si ni ma leaders wa community. So wanasema ukianguka ya kwanza hiyo si kuanguka, si ndio? Unajaribu tena. So nita keep on trying, but nitawork tu na community bado juu mimi ni leader wa community.
Sawa, na hizi pads na maomena ni za nini shwali?
Manze, sasa hizi pads
Hii pads kwanza, hey, unajua hizi mna waste hizi vitu kwanza tu.
unajua ni aje? Hii mtaa yetu manze, unapata mademu wengi jo.
Ah, hadi CD siko nimeona.
Hadi huko umeona hizo jo.
Siko umeona.
So unapata hizi pads na fight ya mademu, unacheki? Unapata dem ako mahali haezi access hizi vitu, si ndio? Na yetu kuna organizations zinapeana free, unacheki? So at least nikivaa hivi na wa keep in mind wanafaa kuprotectiwa, si ndio? At least wakianza kunyesha unaweza wasupport aje, si ndio?
Na omena tutapewa bure kwa soko ama?
Sasa omena hiyo ni economy yetu, si ndio? Unajua mademu pia wako njaa, si ndio? Wase wako njaa. So akianza kunyesha inafaa kule chakula at least zenye zina boost, si ndio? Omena ni part of them.
Okay, so it's all about girl child.
It's all about girl child by then.
Mbona si boy child? Nilisha kuna organization inaanza imesema pia nataka kufightia boy child.
Nitaka kufightia boy child. Sasa mimi na working na girl child sana. Juu hao ndio walikuwa wamenini sana, walikuwa wamedidimia sana, unaona? But si ati boy child tunawatupa nje. Bado wako welcome, unaona? That's why unapata niko na sure.
Sure.
As in sitaki waumie, unajua? Juu wakianza kufanya hizi vitu bana, lazima wajiprotect. Juu ziko, si ndio? Sisi kwa mtaa.
Yeah.
So lazima wajiprotect juu tuepukane na hizi magonjwa nini, unacheki?
The training was intense, it was tough because for most of us it was a learning process because it was new for us. But then with time we got to understand the nitty-gritties and we were good to go, and now we are here.
So kuna hunga na expectations, you know? So it's either a win or a fail, you know? So what should you expect from if you win?
I expect to just have fun. If I don't win, that's okay. But I also expect to build long-lasting and everlasting networks that I'll go beyond even, that I'll use to grow myself even beyond this contest, yeah.
So what if you fail?
What if I fail? Anyway, life moves on, but I'm so grateful for the amazing opportunity I've been able to get and the exposure I've obtained from this place. So it will be an honor, yeah.
If I win, sijui kama mlisikia speech yangu kitu nilisema, but I said, by God's grace and crowned to be the Miss, now that I understand leadership has been lacking in a lot of people, I'll just take it as my responsibility to teach and empower these young girls and boys on importance of leadership, because they are our promising leaders of tomorrow. Yes.
So your impact itakuwa hapa Kibera ama beyond?
Now that it is for Mr. and Mrs. Kibera, it is good tukianzia kwetu, home ground.
So to look forward for that.
Yes.
Okay, we wish you
The training was legit. Kitu legit. It was hard, but when
Nilikuwa nakuona ulikuwa unakuja na force.
ala huwa inakuanga tu hivyo. Okay, tulitry, obvious ups and down. Unachoka kuvaa heels for like 5 hours is hard.
So tunakuanga na expectation. So what is your expectation?
Where expectations, enye itakuja, I'll thank God.
So what let's talk about, obviously na expect it's either a fail or a pass, but now expecting your wins. You know?
Yeah.
So let's talk with a fail. What if you fail? What next for you?
If I fail, okay, it's tasikia vibaya, obvious, but it's okay.
Yeah.
I'll just go compose myself. Maybe kuna kitu judges wameona sijafanya, so I'll compose myself and nirudi grao, si give up.
So una plan ukifail you come back for another round.
Yeah.
Yeah. So what if you win?
What? If I win, alhamdulillah. Okay.
The main aim of this catwalk ni peace. So I'll plan to spread peace, reach people, hata kama ni door to door, ku preach about peace. Yeah, I'll do that.
So impact hapa Kibera, cause hii ni kitu yetu ya hapa Kibera.
Yes.
So how will you empower other girls if you win?
If I win, okay, I'll empower them.
Yeah.
Okay, nitatengeneza organizations za kuempower girls tu hivyo hivyo. I'll just start by scratch, alafu nipande tu hivyo pole pole.
That was it for today. Bye and see you in my next video.